أنا مسلم، ديني الإسلام وتحيتي.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wa taba athara ila yawmiddin, amma ba'd. Tulizungumzia katika kipindi kilichopita kuwa bora kielimu na kimaarifa, na tukazungumzia janib ambayo ni muhimu zaidi yataka iboreshwe katika taalimu kwa watu wote kwa jumla, ni janib ya adabu njema, kwa sababu utakuta leo wasomi wanaongezeka, na kiasi wanavyoongezeka wasomi katika jamii zetu, na matatizo nao yanaongezeka, kwa sababu hawa wasomi wengi wanaongezeka ni watu wamebebeshwa fikra za watu wengine, wala hawazijui malengo ya fikra zile. Kwa nini wao wakabebeshwa kwenye akili zao? Wamekuja badala ya kutumikia kitabu cha Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alaihi, wamekuwa wanatumikia fikra za watu binafsi. Yani ulimwengu wote huu wataalamu wamebaki kwamba ni wawili watatu, wale aliosoma yeye wale wao waliosoma kwao ndio wataalamu, hakuna wataalamu wengine. Kwanza hili ni udhaifu mkubwa sana wa kiakili, mtu anayekubali ulimwengu wote huu na maarifa yaliyoko ayafupishe kwa watu wawili watatu, kwamba litakalokuja kutoka kwa hawa wawili watatu ndio sawa, litakalosemwa na mtu mwingine yoyote si sawa, maadamu hakuwafikiana fikra zake na fikra za wale ambao wao ndio wamembebesha zile fikra. Kumbe kumekuwa hakuna kuheshimiana, hakuna kumtambua mtu ambaye anakushinda kimaarifa, hakuna kuangalia dauri ya watu ambao wameitekeleza, kwa sababu misingi ya haya yote yamezunguka katika mambo mawili: ima uwe pamoja na sisi ufuate zile fikra mgando zenye kutupa fiqhi ya Kiislamu yote na taaluma zilizokuweko zote, tuwe ni vibaraka wa watu wawili watatu, au wewe si mtaalamu kama hutokubaliana na wao. Kwa hivyo, ima ufunge macho yako na akili yako uwafuate wao nyuma wanalolisema. Ukiwaangalia wewe wao wenyewe ni ahdath asnan, kama vile walivyozungumza wataalamu waliotangulia kwamba kiyama kinapokurubia watasema wale ambao ni wadogo wasiokuwa na maarifa, wanaojifanya kwamba wao ni wasomi sana kushinda watu wengine, na kukejeli na matusi na mambo ambayo hayana maana. Inasikitisha kuwaona watu wenye akili zao wameingia katika mitego hii ya akili finyo ambazo lengo lake ni kuleta bughdha katika jamii na kuleta mipasuko ambayo haina maana yoyote wala haisaidii jamii yetu katika jambo lolote. Hawana mchango wowote wa maana katika jamii zaidi ya kuongeza mipasuko katika jamii. Kwa hivyo kuna hitaji kuhuishwa adabu za watu kujua namna ya kutofautiana na namna ya kukosoana na namna ya watu kujieleza yale malengo yao katika jamii, wanakusudia nini kwa hizi fikra zao walizozibeba. Wamejipa majina makubwa wakati wao wako mbali kabisa na majina kama yale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe hidaya, atupe na taufiki katika maisha yetu, tuweze kurakibisha jamii zetu na kutoa mwongozo ambao utasaidia kuinua jamii yetu na kutuipeka katika njia ya sawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.